Ni yetu yote, sio yako, sio yangu, sisi wote ni Kenya. Kwa hivyo na hii gari inapita hii barabara, kuna gari ya serikali, tusisimamishe kazi yetu.
Sasa mbona sisi tuumie? Sisi pia sisi tumesimamisha kazi zetu. Mimi ni dereva wa matatu.
Matatu haiko barabarani.
Eh, haiko barabarani. Mimi mwenyewe siingia barabarani. Huyu hapa ni dereva wa matatu.
Kwa matatu kutokuwa barabarani tayari tumeshafika. Kitu muhimu ni amani. Hakuna kitu inatokea bila amani. Amani kwanza, amani kwanza.
Madam, ongea yake, mimi niongea yangu. Sawa madam.
Tudumishe amani kwanza.
Bei ya mafuta imepanda kila mahali, lakini kama Kenya tulifanya mpango, kwa sababu wakati niliingia ofisini siku ya kwanza, ma petrol station zetu nyingi hazikukuwa na mafuta. Mlikuwa mnaona watu wanapiga foleni kwa petrol station, ni kweli ama si kweli? Mafuta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia, nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates, nikawaambia hii mafuta, kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola baada.
So guys, mi acha niseme tu ya kwamba jana kulitokea mambo mengi sana, masuala mazima ya maandamano, na ndio kitu ambacho nataka tukizungumzie leo hapa, ambapo siku zote mi wasema kwamba sisi kama wana East Africa ama sisi kama jumuiya ama jumuiya sote watu kutoka mashariki mwa Afrika, nitangaze tu niseme kwamba hatujui, wengi wetu hatujui maandamano ni nini, ama nikisema hivyo maybe nitakuwa nimekosea. Acha niweke ya kwamba wengi wetu tunajua maandamano ni nini, lakini hatufuatilii zile sheria ambazo maandamano yanapaswa yaweze kufanyika. Nitazungumza na maana yake ninachokiongelelea ama kinachokiongelea nitakizungumza maana yake. Ambaye nimekuachia video ya kwanza ni afisa wa polisi. Afisa huyu ameweza kuzungumza na baadhi ya wananchi kuwaelezea umuhimu wa kuweka amani wakiwa wanaendelea na maandamano yao. So maandamano yao yako sawa, wameambiwa kabisa, mnachokifanya mko sawa, mnachokilalamikia kiko sawa, mnachokitaka kwa serikali kiko sawa, lakini mnachokifanya ndiyo hakiko sawa. Na akawaelezea kitu gani ambacho anakifanya mpaka sasa. Nikwambie, asubuhi ya leo tumeweza kupata takwimu hapa ambayo iliweza kutoka baada ya maandamano yale ambayo yaliweza kukamilika pale jana, ambapo watu takriban 30 people wamekuwa hospitalized, wamewekwa ndani ya hospitali kwa sababu ya majeruhi, na watu wanne mpaka leo tunavyoongea wameingizwa ndani ya barafu, walifariki, walikufa jana. 3, 4 people. Niambie, just we niambie tu, just tell me what are we getting from maandamano? Yeah, mimi nakubali, mimi wanapenda sana maandamano na nasema kwamba maandamano ni silaha ya kumsukuma kiongozi yeyote yule ambaye hataki kusikiza matakwa ya mwananchi. Maandamano ni silaha pia vile vile ya kusukuma ajenda yoyote ile ambayo haitekelezwi na kiongozi fulani. Lakini pia vile vile sahihi sisi kama watu kutoka mashariki mwa Afrika hapa, ikizingatiwa tayari yale ambayo yameweza kutokea Uganda na yale ambayo yameweza kutokea nchini Kenya na yale ambayo yalitokea juzi tu nchini Tanzania, ni dhahiri shahiri kwamba maandamano hatuyawezi. Endapo tunaingia kwenye maandamano, basi maandamano siku nyingi sana huwa ni ya maafa. Maandamano yakiwa ya kaunti moja, kama ni Kilifi, kama ni Mombasa, kama ni Nairobi, ni Kwale, Malindi, name these cities, huwa inakuwa successful, peaceful. Lakini yakiwa yale ya nchi nzima, sijui kwa nini maafa yanatoka wapi, sielewi. Unasikia mtu fulani amepigwa, mtu fulani amegongwa na gari, mtu fulani. Yalianza kwa ya amani kabisa maandamano. So I was like, huyu ni nani ambaye anasababisha mpaka maandamano ya nchini Kenya yanakuwa na vurugu hivi? Ama ni maandamano, yani kitu gani ambacho kinasababisha mpaka endapo kuna maandamano ya njia yoyote ile unasikia huyu amepigwa risasi, tear gas, mvunjwa mguu, antobolewa, sijui nini. What is the main purpose? Nilipouliza hilo swali kwenye Facebook account yangu pale, watu wengi walikuja kwenye comment section, kwenye sehemu ya maoni, ambao wengi walikuja kusema kwamba sababu kubwa ya hivyo ni polisi, vile ambavyo polisi wana harass wananchi, ambao tunaita police brutality. Endapo wananchi wako kwenye ile harakati yao ya maandamano, Unapata polisi wanakuja wanawachapa fimbo, polisi wanakuja wanarusha tear gas, kitoa machozi, wanatawanyika, polisi wanaanza kuwafukuza mbio, polisi wanaanza kuwapa sheria, kuwapa direction ambayo wenyewe hawataki, wanataka kufuata direction yao ambayo walikuwa wako nayo. These are the things ambazo watu wengi walikuwa wanalalamikia, wanasema kwamba these are the core things that makes people waanze kuchoma. So unaona kama maandamano ya jana yalikuwa ni maandamano kwa sababu ya bei ya mafuta vile ambavyo imepanda. Kiukweli kabisa unaona wazi kabisa kwamba bei ya mafuta imepanda, sio uongo, na haikupanda Kenya peke yake, sahihi kabisa, na haikupanda Tanzania peke yake, sahihi kabisa, wala haikupanda Uganda peke yake, ni dunia nzima. Wale ambao wanategemea mafuta kutoka nchi za Uarabuni, mafuta imepanda kwa njia moja ama nyingine, na sababu kubwa ni ule mlango wa Hormuz ambao tunaita Strait of Hormuz umeweza kufungwa na nchi ya Iran kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea dhidi ya Iran na Amerika pamoja na Israel. So Mwirani anafanya vile kwa minajili ya kumtibu Mwamerika ili aweze kulaumiwa na dunia nzima kwamba yeye ndio amesababisha mpaka dunia sahihi inateseka. So watu wengi wameingia kwenye vita bila kujitambua. Kama hivi tunavyoendelea kuongea, wananchi wa Kenya wakiingia barabarani, wakiingia kwenye maandamano, ile ni dhahiri shahiri ya kwamba wameingia kwenye vita vya Iran na Amerika indirectly bila kujua. 4 people have been killed yesterday and 30 people have been hospitalized just because they went for demonstration to force their government to reduce the price of the fuel. Serikali nao pia vile vile kuna mjinga fulani, samahani, Mwenyezi Mungu anisamehe na wananchi wa Kenya pia wanisamehe, lakini nitaisema. Kuna kiongozi fulani jana alikuja akasema kwamba waache waandamane, leave them to demonstrate, waache waandamane, tomorrow they'll go to work, kesho wataenda kazini. For those people who are satisfied, they won't go to work. Wale ambao wametosheka hawataenda kazini. But for those who have not been satisfied, they'll demonstrate today, but tomorrow they'll go to work. Yani aliongea jeuri, mimi nitasema hivyo. Na huyu ni saint na ametoka sehemu ambayo rais wa nchi ya Kenya ametoka. Sitamtaja jina, lakini nafikiri mtamuelewa. Nitaweka statement yake hapa mtaiona. Akisema kwamba watu waacheni waandamane na jinsi ya kuandamana, kwa sababu mwisho wa siku kesho yake wataenda kazini. But mind you ya kwamba uchukuzi wa abiria sasa Kenya imekuwa sekta nyingine muhimu sana, kwa sababu watu wengi wakitaka kwenda kwa starehe, wengi sasa hivi wanatumia uchukuzi wa ule ule basi zile za kubeba abiria njiani, kazini kila siku asubuhi na mchana. No wonder unaona maandamano haya yameweza kufanywa siku ya Jumatatu, wakijua kabisa siku ya Jumatatu ni siku ambayo wananchi wengi wanataka kwenda zao kazini asubuhi. So nao pia wakaweka maandamano yao asubuhi, ili mradi wale ambao watakwenda kazini wasipate ile chance ya kupanda gari. So for those people ambao wanajaribu kupanda bodaboda, tuktuku na private vehicles, ilifika point sasa zile gari zozote, any kind of vessel movement, wazifunge, waseme kwamba there's no any passage of vessel here. Kisa na maana nini? Tunataka Rais William Samoei Ruto aweze kusikia kilio chetu ili afanye haraka wepesi sana inavyowezekana tupate haki yetu. Na haki yetu ama haki yao ambao wanaitaka ni bei ya mafuta iweze kushukishwa chini. Sio bodaboda, sio wachukuzi wa tuktuk, sio matatu, sio mabasi, all. Na ukiangalia ni kweli ile bei ambayo Kenya sasa hivi unanunulia mafuta ya petrol kwa lita moja ni bei ambayo hapo awali kama miezi miwili ama mmoja iliyopita ilikuwa ni pesa ambayo unaweza kununulia petrol lita 2. Na vita vya Iran vilivyoanza, watu walikuwa na hamaki sana, wakienda nunua mafuta kwa wingi ili waweze kupreserve ndani ya nyumba yao au wakahifadhi yani. Lakini waziri ambaye anashikilia wizara ile ya mafuta, Energy that is, akaja kwenye vyombo vya habari na akatangazia Wakenya, akamwambia Wakenya kwamba ile mafuta Kenya tuko nayo inatutosha kwa takriban miezi mingapi? 4 good months. Hivyo ndivyo alivyosema. Akamwambia Kenya, don't panic, the fuel that we have stored can accommodate Kenyan vessels for almost 4 good months. Alisema hiyo mafuta haiwezi isha kwa miezi 4. So wananchi watulie. Wananchi waliposikia CSO ameongea wakatulia. Si waziri ameongea wakatulia. Baada ya miezi 2 mafuta imeisha. Petrol station zimefungwa. The little mafuta ambayo wako nayo, hata vile vituo vya mafuta wakazifungia. After 2 days bei ya mafuta ikapanda with almost shilingi 40, 40 bob Kenyan shilling.
Vituo vikafunguliwa, mafuta yakaanza kuuzwa kwa shilingi 40 juu. Watu wakaanza kulalamika. William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, akajitokeza na kusema kwamba tunatoa shilingi 10 ili tuweze kuwahurumia Wakenya waweze kununua mafuta. Akatoa from ali, bei ilitoka hapa ikafika hapa 40, 40 bob iliongezwa, alafu akapunguza 10 bob. Less than a month sahi ameongeza almost 30 bob tena. Just 10 bob. So ni vitu ambavyo tukiona mtu anaandamana unamwona kabisa this is genuine, anaandamana kitu cha ukweli na kitu ambacho kinafaa kukiwa addressed na viongozi, lakini wale viongozi ambao wameshikilia taifa wamenyamaza. It is as if there's nothing is happening, kwa sababu for them it's nothing. For them giving out like 5,000, 10,000 za petrol, for them si kitu. Viongozi wa serikali hawaongei vitu kama hivi kwa sababu gari zao zinatiwa mafuta na serikali, na ile mafuta ambayo gari zao zinatiwa mafuta na ya bure, ambao wanaita ya bure, kisi ya bure, kwa sababu you have to pay. Na who is paying for those petrol, ama who is paying for their vehicles to be refilled petrol? Ni sisi wananchi, we as citizen. Ile tax yetu, ushuru wetu ambao tunaotoa kwa serikali, ndio ushuru ambao unatumika kulipia viongozi wetu mafuta ili waweze kutembeza magari yao wakiingia kona za pembe zote za Kenya ili waweze kuhudumia Wakenya vile ambavyo inapaswa. Do they do that? They don't. Trust me, leo unaweza ukaenda kwenye watu wazima moto county, na watu wazima moto, kwa sababu labda kuna moto umewaka mahali, wewe ndio kuambia kwamba kuna nyumba imewaka, you just want help from them, moja kuzimia. Watakwambia gari iko pale ina maji lakini haina mafuta. Serikali. Lakini kiongozi ako na mafuta ambayo inaweza kumtoa Nairobi mpaka Mombasa gari yake, lakini gari pale county ya kwenda zima moto in case of any emergency haina mafuta. Leave alone that one. Ambulance, gari ambayo inaweza kasaidia kubeba mgonjwa kutoka sehemu za ndani ndani, Ganze, Bamba, huko ndani, huko Kirinya, huko ndani, ili iweze kumleta mahali ambapo atapata huduma ya kwanza ama huduma ya haraka ili aweze kujisaidia, asaidike maisha yake. Utaambiwa ambulance iko pale, iko na vifaa lakini haina mafuta. Tell me. Lakini kiongozi gari yake amepiga full tank, na si pesa zake, yatumia pesa za ushuru ambazo mimi nawe ndio tunalipa. So wameona wananchi wapumbavu, and that's why unaona wananchi wengi wanakasirika, wanaingia barabarani na kusema kwamba we demand our right. What is our right? Ile pesa mafuta ikitolewa zile tax ambazo Kenya wamewekelea, tutapata tununua mafuta maybe 120, 150 ndio ghali zaidi, hata baada ya kwamba vita vya Iran vinaendelea, lakini zile tax ujinga ujinga ukatukatu, just the way Tanzania and Uganda vile ambavyo wamefanya. Uganda and Tanzania waliona wazi kabisa kwamba bei ya mafuta imepanda na ni sisi kama serikali tutafute njia ya kusaidia wananchi wetu. So kuna ushuru fulani pale, sijui levy, sijui house levy, sijui roads levy, sijui nini levy, zinakatwa katwa ta, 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 ta. Inabaki ile pesa ya mafuta, mwananchi anachukulia mafuta kutoka depot, anapata kwa pesa nzuri. Tungepata mwananchi ananunua mafuta 150 kuliko 250, umempunguzia almost 100 shilling per liter. Niambie kama huyu mwananchi hatakusifia ama huyu raia hatakusifia. Lakini viongozi wetu wanajiangalia matumbo yao. I'm sorry to say that, but that's how the reality is. They just check how they are going to feast the money with their families only. But considering that there's someone outside there ambaye ana uhitaji zaidi kuliko familia yangu ambayo imekula kwa muda, they don't think that way. Na hii ukiongelelea baadhi ya wale watu ambao wamejiegemesha kwa viongozi watakwambia kwamba don't talk that way. But that's reality. So tumekaa hapa tukilalamika tukisema kwamba bei ya mafuta nchini Uganda iko chini kuliko nchini Kenya, na mafuta yale yale ambayo Uganda wanayachukua, wanachukua the same petrol ambayo sisi tunachukua, na inapitia kwenye bandari ya nchi ya Kenya isafirishwe mpaka ndani ya Uganda, ambao ndio Uganda wanapaswa yako ghali zaidi. Kama mafuta Kenya kwa 250 sai per lita, Uganda inafaa iko 300, 350. Lakini cha maajabu Uganda wako chini, wanauza mafuta bei ya chini kuliko hata bei ya Kenya. What does that mean? Wamekata ushuru wa kijinga kijinga ambao hausaidii mwananchi wala hauna manufaa kwa wakati kama huu. Wakaukata, wakaachilia mwananchi aweze kuenjoy yale mafuta ambayo yameletwa. So it's a little profit ambayo inaenda kwa serikali because of the business of the petrol and the business of the fuel, but at the same time inampa yule raia wa kawaida pia affordability ya maisha vizuri, kwa sababu utapata mtu mwingine anakuambia Mimi siumii na chochote kwa sababu I don't travel, I don't have a vehicle, sina gari wala sisafiri. Mbona nalalamika kuhusu mafuta? My friend, trust me, hata zile bidhaa unazinunua, whatever you are doing each and every day, you can't do anything within a day bila kutegemea mafuta, directly ama indirectly. You'll have to, trust me, kwa sababu hata bidhaa sokoni, nyumbani, madukani, supermarkets, sometimes zinapanda bei kwa sababu ya mafuta yamepanda bei, kwa sababu ya usafiri pale ambapo umefika. Gari imeleta product kutoka huko mbali, wametumia mafuta ya pesa nyingi ambayo si kawaida. Wafikiri they are going to sell the product the same amount, they'll have to increase that product amount ili pia hao wajilipe. So definitely ni kitu ambayo itatuchapa sote. So sio kitu ya watu wahudumu wa matatu, wala sio kitu ya wahudumu wenye magari, wala sio kitu ya wahudumu wenye tukutuku wala mapikipiki. It's all of us as Kenyans. Lazima tutaumia tu kwa njia moja ama nyingine ile.